Make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mtumishi amweze kumwombea mdogo wangu Imani.
Sasa niambie mwenyewe, eh? Unao picha yake hapo.
Mmoja nipo naye hapa, yupo Emmanuel.
Ana shida gani wewe Emmanuel?
Alichanganyikiwa tangu yuko darasa la 5, lakini tukaenda hospitalini ugonjwa
Yaani amechanganyikiwa lakini madaktari hawaoni tatizo ni nini.
na sasa ana miaka 9 tangu amechanganyikiwa.
Ana miaka 9 tangu amepata kichaa.
Ndio.
Unaye hapa ndani?
Ndio tuko naye.
Pole.
Asante.
Unahitaji Mungu amponye
Ndio.
na akili zimrudie, aanze kuongea vizuri kama wewe.
Ndio.
Fanya hivi. Kampige kofi hapo. Aliyemloga anaenda kupigwa, alafu anza kuongea naye sasa hivi. Piga makofi useme yeye. Piga makofi.
Aliyekuloga ashindwe katika jina la Yesu. Twende ndani kakaangu.
Mwende wapi?
Aliyekuloga ashindwe katika jina la Yesu.
Vipi, ameshampiga? Amemwona?
Ndio.
Huko nje ameshamwona?
Ndio. Twende ndani.
Wewe geuza kamera, angalia kule. Ameshamwona?
Ndio. Twende ndani. Mtumishi anakuita ndani.
Wangapi wanamuona? Wangapi wanaamini muujiza? Piga makofi. Anaitwa nani? Mwache, mwache. Anaitwa nani? Emmanuel. Ha? Nani? Ima, njoo. Njoo. Mwache aje mwenyewe. Pe Bwana makofi kwa ajili ya Ima. Pita. Njoo mwanangu Ima. Watu wa Dodoma mmelogwa. Piga makofi wewe. Pole. Pole Ima. Pole.
Poa.
Una shida gani Ima?
Sina shida yoyote jamani.
Una shida?
Eh.
Okay, umepona?
Na
Bado?
jamangu nipo.
Unasema?
Nipo.
Upo?
Eh.
Hapa uko wapi?
Ah, sawa.
Kanisani. Mpe Bwana makofi kwa ajili yake. Ima, Ima, punga mkono hivi hewani. Punga mkono wako tu. Punga mkono hivi. Ima. Punga mkono hivi. Fanya hivi. Ima.
Yes.
Ima, Ima na mikwala Ima wewe. Hebu mpungeni Ima mikono mseme umebarikiwa. Na kutabilia ufahamu, Mungu akuumbie tena kipawa chako na kurudishia akili yako katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyoharibu ufahamu wako ninanyamazisha kimya na kuiamuru itoke.
Sasa uwe na ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Chukua yale maji. Nipe haya maji. Wewe nipe haya maji. Haya hapo. Asante. Nenda naye utakunywa. Asante sana. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya Emma. Piga makofi kwa ajili ya Emma. Sema Yesu. Haleluya. Saidia, mpe kiti akae hapo. Sema Yesu ametenda. Mpe kiti Emma akae, aendelee kunywa maji. Aendelee kunywa maji, msimpeleke mbali sana, mtafutieni mahali atakunywa maji yake na akili yake imefunguka. Mpeni Bwana makofi kwa ajili yake. Sasa hatuwezi kufikia kiwango hicho bila kutengeneza matajiri kanisani. Tunataka tutengeneze kanisa takatifu na tajiri. Ndio kazi Mungu amenipa. Nataka hivi viti niweke watu hapa ambao ndo watabeba uchumi wa Dodoma. Alafu mimi nitakuwa napiga tu simu kwamba wanangu, lipeni ukumbi, lipeni hiki, lipeni hiki, na napoondoka hapa wakinipa bahasha hata milioni 30 niende nyumbani nikafanye kazi ya Bwana, itakuwa baraka. Nataka matajiri. Na matajiri huwezi kuwakuta. Mimi Mungu alinituma kwa maskini, anataka niwatengeneze maskini wawe matajiri. Naona Emma anacheka. Haleluya. Emma umefurahi sana. Haleluya. Yule mliyekuwa mnasema ninyi kichaa anafuatilia mahubiri kuliko ninyi. Anafurahi sana nikiongea point. Piga makofi. Haleluya. Sasa naomba dada Eliza ambaye ni mwenyekiti wa kamati na kamati yako mje mbele, kwa sababu ninyi ndio mliowezesha mkutano huu kwa sasa, ili nipate nafasi ya kuwabariki watu wengine ambao Mungu atanipa leo. Wanakamati mliohusika kuandaa mkutano wa nabii.
Make my life feel brand new. All your promises are yes